Ya Muungano wa Tanzania akijiandaa kuzungumza na akina mama wa Tanzania.
Namna hii tunatupilia mbali, haikwamishi, twaendelea na kazi kwa ujasiri na inatupa thamani.
Makofi na vigelegele kwa wingi sana wanawake wa Tanzania.
Kina mama oye! Kina mama mpo? Aya, naomba tukae. Mheshimiwa Dorothy Gwajima, Waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia na Watoto, pamoja na Mheshimiwa Naibu Waziri na Katibu Mkuu wa Wizara hiyo mliopo pamoja nami hapa, waheshimiwa mawaziri na manaibu waziri mliopo, waheshimiwa wenza wa viongozi wetu mliopo, namuona Mama Salma Kikwete na Mama Tunu Pinda wapo pamoja nasi hapa. Lakini pia nitambue uwepo wa mwenyekiti wetu Mheshimiwa Gaudensia Kabaka, mwenyekiti wa Umoja wa Wanawake wa Tanzania kwa Chama cha Mapinduzi, waheshimiwa viongozi wengine wote mliopo, manaibu spika, namuona naibu spika Tulia Ackson wa Bunge la Jamhuri ya Muungano, lakini pia naibu spika wa Baraza la Wawakilishi dada yetu Mgeni Hassan, Mheshimiwa Kamishna Mkuu wa Uhamiaji ndugu yetu Anna Makakala, huyu ni mwanangu huyu, Mheshimiwa Anthony Mtaka, mkuu wa mkoa wa Dodoma na uongozi wote wa Dodoma, Mheshimiwa Rasi na wakuu wa wilaya na wakuu wa wilaya jirani mliokuja kushiriki hapa, ndugu makatibu wakuu pamoja na viongozi wengine wa serikali mliopo, viongozi wa dini, na leo tumefunika hapa. Wanasema mambo ya kike wenyewe nani? Wanawake. Kwa hiyo leo dua zote ni za wanawake hapa. Viongozi wa vyama vya siasa mliopo, lakini pia natambua kuna wasanii wanangu wa Mama Sema na Mwanao, nadhani wapo humu ndani. Lakini nitambue uwepo wa wageni waalikwa, wanawake wenzangu, watoto wetu wanafunzi wa vyuo, ndugu wanahabari, mabibi na mabwana, na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndugu zangu, sisi ndio wenye sukani sasa. Kazi iendelee, haikutoka vizuri. Na wasalimu tena kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sasa watajua tumekusudia kuendeleza kazi. Ndugu zangu, awali ya yote namshukuru Mungu mwingi wa rehema kutujalia leo hii kuweko hapa, tumekutana tuzungumze, tubadilishane mawazo. Aidha, nawashukuru viongozi wa Wizara ya Afya, Umoja wa Wanawake wa Tanzania, Mkoa wa Dodoma, pamoja na wote walioshirikiana nao kwa maandalizi mazuri ya mkutano huu. Kwa kweli nilijua leo tutaongea tu humu ndani na sote tutatosha humu ndani. Lakini nilipoingia kwenye viwanja imebidi nisimame juu ya gari, wanawake ni wengi sana. Imebidi nisimame niwasalimie, nisingeweza kupita. Kwa hiyo nawashukuru sana kwa maandalizi mazuri haya. Asanteni sana na hongereni sana. Niendelee kuwashukuru pia wanawake wote waliojitokeza leo kwenye mkutano huu. Nafahamu kuwa baadhi yenu mmetoka mbali nje ya hapa Dodoma mjini, lakini wengine tumeambiwa kuna ndugu zetu wa Zanzibar wamevuka na wamekuja kwenye mkutano huu. Wote nawashukuru sana.
Natambua pia wapo wanawake wengi wengine wanaofuatilia mkutano huu kwa njia ya runinga na mitandao ya kijamii. Nawashukuru wote. Shukrani zetu za dhati ni kwa wanaume waliopo ndani ya ukumbi huu na wale wote wanaofuatilia mkutano huu kupitia vyombo vya mbalimbali. Hakika inafurahisha kuungwa mkono nanyi wanaume. Tunawashukuru sana. Kabla sijaendelea zaidi, kama mnavyofahamu, leo ni mara yangu ya kwanza, kama alivyosema mwanangu Joyce Kashozi, kwamba leo ni mara yangu ya kwanza kuzungumza na wanawake tangu nimekabidhiwa kijiti cha kuiongoza nchi yetu. Hivyo basi napenda kutumia fursa hii kutoa shukurani nyingi na za dhati kwa wanawake wote wa Tanzania. Kwanza kwa kuonesha imani na kumchagua kwa kura nyingi sana kwenye uchaguzi mkuu uliopita hayati Dr. John Pombe Magufuli kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na mimi kuwa makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Maamuzi yenu yale ndiyo yaliyonifanya kuwa hapa baada ya kudra ya Mwenyezi Mungu ya kumwita kwake mpendwa wetu Dr. John Pombe Magufuli. Na kwa sababu leo ni mkutano mkubwa wa wanawake na wa kwanza, naomba tusimame dakika moja tumuombe. Mwenyezi Mungu ailaze roho yake pahali pema peponi. Amina. Kwa namna ya pekee nishukuru chama changu, Chama cha Mapinduzi, kwa sababu kilikubali kwa mara ya kwanza kupendekeza jina la mwanamke kuwa mgombea mwenza kwenye mkutano wa 2010, kwenye uchaguzi mkuu wa 2015. Lakini vivyo hivyo chama pamoja na aliyekuwa rais wetu wakakubali niendelee tena kwenye uchaguzi wa 20 kuwa mgombea mwenza wa Chama cha Mapinduzi. Uwepo wangu hapa ni kutokana na matakwa ya kikatiba kwamba kama anayeongoza nchi ataondoka kwa sababu yoyote ile, basi makamo wake atafuata kushika nchi na kuiongoza kwa salama na amani kama tulivyokwenda. Na washukuru sana ndugu zangu wanawake, lakini nashukuru Watanzania wote. Nawashukuru pia kwa ushirikiano mnaonipa tangu nimepata dhamana kuliongoza taifa letu. Asanteni sana wanawake wa Tanzania. Ndugu zangu, tumekutana hapa kuzungumza, na kupitia ninyi nazungumza na wanawake wa taifa lote. Kwa niaba ya wanawake wote wa Tanzania, nyinyi mko hapa kuwawakilisha. Na nafanya hivi kuendeleza utaratibu niliojiwekea wa kukutana na makundi mbalimbali nchini kwa makusudi ya kubadilishana mawazo na kusikia kutoka kwao vile ambavyo wangependa tuendelee. Kama mnavyofahamu, tayari nilishakutana na viongozi wa dini hapa Dodoma kwa niaba ya viongozi wote wa dini nchini, lakini nilikutana na wazee pale Dar es Salaam kwa niaba ya wazee wote wa Tanzania, na pia viongozi wa taasisi ya sekta binafsi kwa niaba ya sekta binafsi, na nitazungumza na vijana pale Mwanza kwa niaba ya vijana wote wa Tanzania. Leo ni zamu ya wanawake. Katika hilo nimefurahishwa sana na kauli mbiu ya mkutano huu inayosema mwanamke ni nguzo ya maendeleo, tujitambue, tujidhatiti, Tutekeleze wajibu wetu. Kwa hakika wanawake ni chachu ya maendeleo katika taifa lolote lile. Hakuna taifa linaloweza kupiga hatua kimaendeleo bila ya kuwategemea wanawake. Na hii ni kwa sababu kubwa mbili. Kwanza, ameisema vizuri Joyce Kashozi kwamba wanawake ni taifa kubwa, ni wengi kuliko wanaume, na si nchini kwetu tu, lakini maeneo mengi katika mabara yaliyopo katika dunia hii. Kwa hapa kwetu tunafanya asilimia 51.04. Lakini kama hiyo haitoshi, nyote mnafahamu kwa wanawake ndio wanayoilea dunia, ndio walioleta duniani asilimia iliyobaki ya wanadamu, kwa sababu wanaume wamezaliwa na nani? Kwa hiyo wenye dunia hii ni nani? Kuna haja ya kuwa wanyonge? Kuna haja ya kuwa nyuma? Hizo ndio sababu mbili kubwa ambazo wanawake taifa kubwa na hatutakiwi kuwa wanyonge. Lakini ukiachilia mbali hayo, ni ukweli kwamba wanawake wanatoa mchango mkubwa kwenye shughuli za kimaendeleo. Aidha, tunafahamu mchango mkubwa uliotolewa na wanawake wakati wa harakati za kuligomboa taifa letu. Wanasema ukienda kuvuna ujue kuna watu walikata msitu, wakatayarisha shamba, wakapanda, wakapalilia, wakatunza mimea au mazao mpaka wewe ukaenda ukavuna. Wanawake tuliopo hapa leo, mimi na nyinyi wenzangu, tunavuna matunda au mazao ambayo wanawake wengi huku nyuma waliyatayarisha. Kuanzia walioshiriki kwenye ukombozi wa nchi yetu, tukakomboka kisiasa, lakini pia kuna wengi walishiriki kutukomboa kwenye lile dimbwi la kwamba mwanamke ni mtu wa pili, mpaka tukaeleweka, tukashirikishwa, tukawa hapa. Lakini pia wapo waliotutangulia na sisi tuliopo ambao sasa tunakomboana kiuchumi, kwa sababu kisiasa na kifikra tayari tulishakomboka, tusonge mbele kuendelea kukomboana kifikra na kiuchumi. Kwa hiyo tuwashukuru wote, bibi zetu, mama zetu, dada zetu waliotangulia kusafisha njia, wakatengeneza shamba, leo sisi tunavuna mazao walioyapanda. Tuwashukuru wote. Na kwa wale ambao Mungu alishawachukua mbele za haki, tuwaombee Mungu awape malazi mema na wapumzike kwa amani. Ndugu zangu, nchini kwetu tumetunga sera na sheria pamoja na kuridhia na kutekeleza mikataba na maazimio mbalimbali ya kikanda na kimataifa, ikiwemo mkataba wa Umoja wa Mataifa wa kutokomeza aina zote za ubaguzi dhidi ya wanawake wa mwaka 1979, lakini pia azimio la Beijing la mwaka 1995, mkataba wa kimataifa wa haki zote za mtoto mwaka 89, malengo ya maendeleo endelevu yani SDGs wa mwaka 2000 mpaka 2030 na ajenda ya maendeleo ya Afrika au Afrika tuitakayo ya mwaka 2063. Lakini pamoja nayo, kama nilivyosema, ni sheria, miongozo na matamko mbalimbali ya ndani ya nchi yetu. Na tumeridhia yote haya ili kuendeleza utekelezaji na maamuzi ambayo yametufikisha kufikia hapa na kutusafishia njia ya kwenda mbele tunakoelekea. Lakini niseme kwamba sheria na maazimio hayo yametufikisha kwenye mafanikio mengi makubwa kama ifuatavyo. Kwanza, uwiano wa jinsia katika vyombo vya maamuzi na ajira, ambaye aliyesema risala amesema vizuri sana. Lakini nataka niseme kwamba sio siri kwa mafanikio makubwa yamepatikana katika eneo hili, na mfano halisi ni mimi niliyesimama hapa.
Miaka 20, 25, 30 nyuma hatukuwa tunalitizamia hili. Lakini leo kwa kazi kubwa iliyofanywa na bibi zetu na mama zetu, leo imewezekana tuko hapa. Kwenye miaka 5 iliyopita kwa mfano, nchi yetu iliingia kwenye historia kama nilivyosema ya kumpata makamu wa kwanza wa rais na leo ni rais. Lakini mbali na hilo, idadi ya wanawake kwenye vyombo vingi vya maamuzi nayo imeongezeka, ikiwemo mabaraza yetu ya mawaziri ya Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Serikali ya Mapinduzi Zanzibar, lakini pia wakuu wa mikoa, makatibu wakuu na kadhalika. Hivi karibuni nilipoingia kama rais wa awamu ya 6, nimefanya teuzi zifuatazo. Makatibu tawala, kwanza ni mawaziri ambao nitasema idadi yao, lakini nianze na makatibu tawala 26 ambao hapa ndipo nilipofanya vizuri zaidi, na sijui kama kuna eneo nitafanya vizuri zaidi ya hapa. Makatibu tawala kati ya 26, 12 ni wanawake, na hii ni sawa na asilimia 46. Kwa hiyo kwenye eneo hili tunasogea kwenye asilimia 50. Labda uteuzi wa pili kutakuwa na 50 kwa 50. Lakini pia nilifanya teuzi kwa upande wa mahakama. Utakumbuka kuwa mwezi uliopita tuliteua majaji 28 ambao kati yao majaji 12 ama 13 ni wanawake, sawa na takriban asilimia 43. Hii nayo 50 haiko mbali. Hii imeongeza idadi ya majaji wanawake hadi kufikia 40 kati ya majaji wale wa mahakama kuu 86 waliopo, ambao ni sawa na asilimia 36. Bungeni nako tumekuwa kwa kipindi cha pili sasa na naibu spika mwanamke, Mheshimiwa Dr. Tulia Ackson. Aidha, idadi ya wabunge wanawake nayo imekuwa ikiongezeka, ambapo kwa mwaka 2015 walikuwa 127, lakini sasa wamefikia 143. Na kwa mara ya kwanza kwenye historia ya nchi yetu nimeteua katibu wa bunge mwanamke. Hii inanipa matumaini kuwa kwenye miaka michache ijayo tunaweza kufika au kukaribia sana usawa wa kijinsia kwenye vyombo vya maamuzi. Lakini pamoja na mafanikio yaliyopatikana kwenye eneo hilo, kwa sasa wanawake wengi hawapo kwenye ajira rasmi. Takriban asilimia 70 ya wanawake wapo kwenye ajira isiyo rasmi, biashara ndogo ndogo, migodini, kazi za majumbani na kadhalika. Kwa mfano, kwa mujibu wa takwimu za mwaka 2017, kati ya watu milioni 3,014,106 waliokuwa kwenye ajira rasmi, wanawake walikuwa milioni 1,107,900 na kitu, sawa na asilimia 36.8. Hali hii inasababishwa na mambo mengi ikiwemo majukumu mengi ya kifamilia tulio nayo wanawake, na hivyo kufanya waajiri hususan wa sekta binafsi kutopenda sana kuwaajiri wanawake. Lakini ninavyosema hivyo, naomba nichukue fursa hii maalumu kuwapongeza sana sekta binafsi kwa kuona hivi na kutokana na utafiti uliofanywa kwamba mashirika ambayo yanaongozwa au bodi zao zina wanawake zaidi ya watatu, hayo mashirika huwa yanafanya faida bila wasiwasi. Kwa kulijua hilo, wenzetu waajiri wa Tanzania wameweka mafunzo maalum ya kuwatayarisha wanawake katika mashirika yao kuweza kuingia kwenye bodi au kuchukua nafasi za juu kwenye mashirika. Kwa hiyo nawapongeza sana na niwaombe sana waendelee na hilo. Lakini changamoto nyingine ni kukosa ujuzi, na kwa msingi huo serikali inajitahidi kuendelea kuongeza fursa za wanawake Kupata ajira, ikiwa ni pamoja na kubuni mikakati ya kuwaongezea ujuzi. Tutaihamasisha pia, kama nilivyosema na nilishaihamasisha, sekta binafsi kuingia katika kuongezea ujuzi, lakini pia sekta binafsi wanachangia sana kwenye ile tozo ya uendelezaji ujuzi au Skills Development Levy. Wanachangia kule sana, na ndiyo inayotusaidia kwenda kujenga vyuo vya VETA ili wanawake zaidi waingie, vijana zaidi waingie, wapate ujuzi na wakatumike kwenye mashirika yao. Niwaombe sana, huwa wanalalamikia kidogo, niwaombe tubakie nalo ili tuendelee kusomesha vijana wetu. Ndugu zangu, ukiachilia mbali eneo la uongozi na ajira, hatua kubwa imepigwa katika kuelekea uwiano wa kijinsia kwenye eneo la elimu, ambapo kwa sasa uwiano kati ya wavulana na wasichana kuanzia shule za msingi hadi vyuo vikuu unakaribiana. Kwa mfano, shule za msingi zina wanafunzi milioni 11,200,000 na mahesabu ya juu, ambapo wasichana wapo milioni 5,600,000 na mamia kidogo, na hii ni sawa na asilimia 50.4. Kwa hiyo wasichana wako juu kidogo kuliko wavulana. Lakini takwimu za kidato cha sita zinaonyesha kwamba idadi ya wanafunzi wote ni 160,461, ambapo wasichana ni 70,370, sawa na asilimia 43.9. Vyuo vya ufundi jumla ya wanafunzi waliopo ni 157,420, ambapo wasichana ni 75,194, sawa na asilimia 47.8. Na kwa upande wa vyuo vikuu idadi ya wanafunzi wote ni 200,167, ambapo wasichana ni 88,579, sawa na asilimia 43. Kwa hiyo kwa takwimu hizo utaona kwamba hali yetu sio mbaya kivile, na jinsi miaka inavyokwenda tunazidi kuongezeka huko. Lakini kwenye msingi tumeanza wengi, tunavyopanda tunateremka. Tutaangalia sababu gani zinatuteremsha, nini tufanye ili tuende kwa idadi ile ile. Mafanikio haya yamechangiwa kwa kiasi kikubwa na uamuzi wa serikali ya awamu ya 5 ya kutoa elimu bila malipo, elimu ya msingi mpaka sekondari kidato cha 4 bila malipo. Imechangia sana kuwatoa watoto wa kike majumbani na kwenda kuwapeleka mashuleni. Hata hivyo, wanawake wanakabiliwa na changamoto nyingi katika mifumo ya elimu. Hivi punde tumesikia baadhi ya changamoto ikiwemo umbali wa kwenda shuleni, uhaba wa madarasa, mabweni, vyoo vinavyovutia wasichana kubaki shuleni, ukosefu wa maji na kadhalika. Ingawa matatizo haya yanazihusu jinsia zote mbili, wanawake na wanaume, lakini ukweli ni kwamba yanawaathiri zaidi watoto wa kike. Hivyo basi, serikali itaendelea kujenga miundombinu ya elimu ili kuwaondolea watoto wetu adha hizo. Sambamba na hayo, kwa lengo la kuongeza fursa za elimu na kuwafanya wanawake wanufaike na maendeleo ya sayansi na teknolojia, mwezi Julai mwaka huu tutaanza kutekeleza mradi wa kujenga shule moja ya sekondari yenye mabweni kwenye kila mkoa kwa ajili ya kufundisha masomo ya sayansi kwa wasichana. Na kwa sababu waziri wa elimu ni mama, sina shaka hili atakwenda nalo vizuri. Vile vile tumeweza kuongeza idadi ya wasichana kwenye vyuo vikuu kutokana na kuwepo kwa mfuko wa elimu ya juu. Na mfuko huu tumekuwa tukiuongeza mwaka hadi mwaka. Tumeanza kidogo, tumeongeza, tumeongeza mpaka takwimu za hivi karibuni zinaonyesha kwamba mwaka uliopita wa bajeti 2021 Tulikuwa na bilioni 464 za elimu ya juu, lakini kwa mwaka huu tumepanga 2022, 21 22 tumepanga bilioni 500. Fedha hizi zitawawezesha watoto wetu wavulana na wasichana kuingia vyuo vikuu. Lakini kule nyuma walipokuwa wazazi lazima walipie watoto vyuo vikuu, kulikuwa kuna kutangulizwa kwanza watoto wa kiume na kuachwa nyuma watoto wa kike. Kwa hiyo mfuko huu umewapa fursa watoto wote wa kike na wa kiume kama ana sifa kwenda chuo kikuu kwa kutumia mkopo wa serikali. Ndugu zangu, kuhusu uwezeshaji wanawake kiuchumi, jitihada kubwa zimefanyika kuwawezesha wanawake kiuchumi. Serikali imeanzisha jumla ya mifuko 61 kuanzia tumepata uhuru hadi leo tulipofika. Mifuko hii imekuwa ikiachia katikati, ikiundwa mingine, ikiachia katikati mpaka tulipofika. Na leo na furaha kumuona mdogo wangu Beng'i Issa yuko hapa, mwenye mfuko wa kuwawezesha wanawake kiuchumi, lakini tulimpa dhamana ya kuiangalia mifuko mingine yote na tuambie mfuko gani una uhai uendelee na mfuko gani hauna uhai tuachane nao. Nadhani anaendelea na hiyo kazi, lakini mpongeze kwamba ule wa kwake unaendelea vizuri. Lakini tukichukua tathmini ya mifuko yote hiyo toka imeanzwa na kufanya kazi kwake, jumla ya shilingi trilioni 2 bilioni 2 na mapesa mengine juu yametolewa kwa wanawake. Wanawake waliofaidika na mikopo hii ni milioni 5.3. Hapa napo tuna somo la kujifunza. Kama pesa yote hii iliingia mikononi kwa wanawake toka uhuru hadi leo tunapozungumza, ni vyema tukajitathmini, zimefanya nini? Tuna mafanikio gani yamepatikana kwenye hii? Je, ni zote zimeingia mikononi kwa wanawake? Kwa tuna kazi ya kukaa kama wanawake na kutathmini jitihada za serikali na yale mavuno ambayo tunavuna sasa hivi. Aidha, mwaka 2018 serikali ilipitisha sheria ambayo ilizielekeza mamlaka za serikali za mitaa kutenga 10% ya mapato ya ndani kwa ajili ya kutoa mikopo isiyo riba kwa wanawake 4%, vijana 4% na watu wenye ulemavu 2%. Tangu kipindi hicho, mikopo yenye thamani ya shilingi bilioni 63 milioni 489 imetolewa na kuwanufaisha wanawake 938,802. Vile vile, Benki ya Posta Tanzania kupitia dirisha la wanawake imeendelea kutoa mikopo ambapo kiasi cha shilingi bilioni 22 milioni 300 kimetolewa kwa wanawake 6,327. Hapa nina maneno kidogo ya kuongea na nimeona madiwani wanawake mko hapa. Madiwani oye! Katika 10% kwa kipindi kirefu madiwani mmekuwa mkiutumia huu mfuko. Si kote, kuna mikoa imefanya vizuri kabisa, vizuri sana. Wametoa pesa kwenye vikundi, ukienda unakuta kikundi kinajiendesha, kimekuwa shirika, wamejiajiri na wameajiri wengine, na kazi unaiona. Lakini maeneo mengi mfuko huu umekuwa ukitumika kama mfuko wa kujijenga kisiasa wa madiwani, kiasi ambacho fedha zilikuwa zinatoka lakini kwa kiasi kidogo sana. Kikundi cha watu 8, 9 kinapatiwa milioni 1, milioni 1 laki 5, gawa kwa idadi ya watu. Lakini ukiangalia hali ya uchumi, milioni 1, milioni 1 laki 5, kikundi cha watu 9 wanakwenda kufanya kazi gani? Na ndio maana fedha hizi mzunguko wake ukawa mdogo. Mikopo hii hairudi kwa sababu wananchi wanaopokea, iwe wanawake, iwe vijana, iwe watu wenye ulemavu, wanahisi ni hisani kutoka kwa madiwani wao.
Kwa hiyo mikopo hairudi. Niwaombe sana na niwatake madiwani, hasa wanawake mlioko hapa, huu mfuko ni kwa maendeleo ya haya makundi. Ni afadhali kutoa kwa makundi machache kiasi kikubwa, wasimamiwe, wafanye lamana, warudishe mkopo, wengine wapewe. Tuende kwa mtindo huo. Na madiwani mtakapofanya hivyo, tukija tukikuta vikundi vipo, ajira zipo, ndipo tutakapohisi kwamba mmefanya kazi. Lakini ile ya kwenda tu kutoa fedha hisani kwa watu ili uchaguzi ujao upite, unajidanganya na unalidanganya taifa. Naomba sana mfuko huu utumike vile sheria inavyosema, usimamiwe na tuone matokeo yake. Kwa sababu ukiangalia fedha hizo, chukua na fedha walizotoa benki ya Posta, bilioni 22 kwa wanawake 6,300, unaona kabisa hapa kuna fedha ya maana imetoka. Na pengine kuna mambo ya maana huko yamefanyika. Katika hili la kukuza mitaji ya wanawake kupitia mikopo, serikali katika awamu ya 4 pia ilianzisha benki mahususi ya wanawake, lakini tulishindwa kuiendeleza, haikufanya faida, haikutoa mikopo kwa wengi. Baadaye tukaenda tukachanganywa na benki zingine, dhani tuko ndani ya benki ya Posta, na ndio maana benki ya Posta nayo inafanya vizuri kwenye mikopo ya wanawake, wakijua kwamba wana deni wamemeza benki yetu ndani yao. Sasa tutakapofanya vizuri, kuna uwezekano tukarudisha benki yetu, lakini tusipofanya vizuri, tukiendelea kusuasua, basi tutabakia na benki ya Posta nasi tutakuwa barua huko huko. Sambamba na hayo, ndugu zangu wanawake oye! Sambamba na hayo, mtakumbuka kuwa mwaka 2016 wakati nikiwa makamu wa rais, Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa aliniteua kuwa mjumbe wa jopo la dunia katika kumwezesha mwanamke kiuchumi katika nchi za Afrika Mashariki na Kusini mwa Afrika chini ya jangwa la Sahara. Mimi ndo nilikuwa nawakilisha. Lengo kuu la jopo hilo lilikuwa kuandaa mikakati thabiti ya kitaaluma na iliyohakikiwa katika kuziba pengo kati ya wanawake na wanaume duniani kupitia mkakati wa kumwezesha mwanamke kiuchumi. Aidha, kuifanya ajenda ya kuwawezesha wanawake kiuchumi kuwa ajenda ya kidunia ili kufikia malengo endelevu ya kufikia usawa wa kijinsia na hasa lile lengo la 5 la yale malengo yetu ya kidunia. Katika kutimiza majukumu yangu kwenye kazi hiyo, kwa hapa nchini nilibuni wazo la kuanzisha majukwaa ya uwezeshaji wa wanawake kiuchumi. Madhumuni ya majukwaa hayo ni kuwakutanisha wanawake ili kujadili fursa, changamoto na jinsi ya kushiriki kamilifu katika biashara na shughuli nyingine za kiuchumi. Kwa wakati ule jumla ya majukwaa 23 yaliundwa katika ngazi ya mikoa. Nafarijika kuona kuwa mpaka sasa majukwaa 18 kwa takwimu za mdogo wangu Bengisa bado yapo na yanaendelea kufanya kazi. Aidha, majukwaa 144 katika ngazi za halmashauri ya wilaya, majukwaa 302 katika ngazi ya kata na majukwaa 522 katika ngazi ya kijiji au mtaa. Na majukwaa haya ni yale yaliyofanya na SACCOS na UPATU na nini na. Sasa mbali ya kuchochea uanzishwaji wa vyama vya ushirika vya akiba na mikopo, yamewezesha pia hayo majukwaa kuwafanya wanawake wengi kupata mikopo yenye riba nafuu. Hivyo basi, nitumie fursa hii kuiagiza mikoa, wilaya na halmashauri kuendelea kuyatunza na kuyasimamia majukwaa haya.
Nalisisitiza hivyo kwa sababu sasa hivi najipanga kikamilifu kuyalea majukwaa haya. Ndani ya ofisi ya Rais kulikuwa kuna mfuko, nadhani mfuko wa kujitegemea ndani ya ofisi ya Rais. Nimepekua makabrasha nikakuta hicho kipengee. Nikasema nitatumia mfuko huu huu kulea majukwaa. Kwa hiyo naomba sana majukwaa ambayo yako hai simameni vyema, na majukwaa ambayo yalilegalega yakajiunde, najipanga kuyasimamia na kuyalea majukwaa haya. Pamoja na jitihada zilizofanyika, bado suala la uwezeshaji wananchi kiuchumi limekuwa ni changamoto kutokana na vikwazo kadhaa vinavyotukabili wanawake. Licha ya sera na sheria mbalimbali zilizotungwa kwa sababu mbalimbali ikiwemo mila na desturi zetu, wanawake wengi bado hawana uwezo wa kumiliki mali ikiwemo ardhi na nyumba. Kwa mfano, kwa mujibu wa taarifa zilizopo, ni asilimia 7.4 peke yake ya wanawake ndio wanaomiliki wa nyumba ya peke yao ukilinganisha na asilimia 25.6 ya wanaume. Wanawake wanaomiliki ardhi peke yao wapo asilimia 8.1, wakati wanaume ni asilimia kubwa sana kuliko wanawake. Hali hii imekuwa ikiwakwamisha wanawake kujiinua kiuchumi, kwa sababu nyumba na ardhi ndiyo unayoweza kutumia katika mabenki ukajiwekea kama dhamana. Kutokuwa na dhamana hiyo, hutaaminika kwenye benki na kupata mkopo kujiendeleza kiuchumi. Kwa hiyo jitihada za makusudi zinahitajika katika eneo hili, ikiwa ni pamoja na kuihamasisha jamii kuachana na mila na desturi potofu kuhusu wanawake kumiliki mali. Sambamba na changamoto za umilikaji mali, wanawake wanakabiliana na changamoto ya kupata masoko na teknolojia rahisi kwa ajili ya kutekeleza shughuli zao mbalimbali. Na juzi nilipokuwa na mkutano na sekta binafsi, wanawake walinieleza changamoto ya kutokuwa na maeneo ya kufanya kazi zao. Wana bidhaa nzuri sana wanazalisha, lakini wanazizalishia majumbani. Na kwa maana hiyo wanapokwenda kutaka kibali cha TBS, TBS inawataka wawe kwenye eneo maalum la uzalishaji. Kama unazalisha nyumbani, TBS na maeneo mengine huwezi kupata ithibati yao. Kwa hiyo wanakabiliwa sana na maeneo ya kufanyia kazi zao, na kwa maana hiyo wanashindwa kuvusha yale wanayozalisha, kuvusha nje ya mipaka ya Tanzania. Tunatumia ndani, lakini kwa kweli ni bidhaa nzuri ambazo zingekwenda kutumika mpaka nje, lakini serikali itashughulikia hayo. Nitumie fursa hii kuahidi kwamba tutajitahidi kushughulikia changamoto hizo za masoko na upatikanaji wa teknolojia. Na kuhusu tuhuma za upendeleo kwenye utoaji wa mikopo halmashauri, namwagiza waziri wa TAMISEMI ambaye ni mama, naomba uende usimamie, kwa vile vikundi ambavyo vina sifa za kupata basi wapate na isiwe kuvibagua. Ndugu zangu wanawake wenzangu, eneo jingine ambalo serikali imefanya jitihada kubwa ni kutokomeza vitendo vya unyanyasaji wa kijinsia na ukatili dhidi ya wanawake na watoto. Serikali imeanzisha madawati ya jinsia ya wanawake katika vituo vya polisi 420 ili kuharakisha utoaji wa huduma kwa wahanga wa ukatili. Aidha, jumla ya kamati 18,186 za ulinzi na usalama wa wanawake na watoto zimeanzishwa kwa ajili ya kutoa elimu na huduma kwa jamii na wahanga wa ukatili kuanzia ngazi ya kijiji, mtaa hadi taifa. Vile vile mwaka 2017 serikali ilitunga sheria Ya msaada wa kisheria ambayo imekuwa inawasaidia akina mama na watoto wa kike kupata huduma za haki zao katika vyombo vya usimamizi wa sheria. Serikali inaendelea kuratibu uanzishwaji wa madawati ya jinsia katika vyuo vya elimu ya juu. Hata hivyo, pamoja na hatua hizi, vitendo vya unyanyasaji wa kijinsia na ukatili dhidi ya wanawake na watoto bado vipo na vinaendelea kuongezeka. Ndugu zangu wanawake wa Tanzania, sisi ni 51% ya wanadamu wote Mungu aliowaumba ndani ya nchi hii ya Tanzania. Tumeshasema sheria zipo, miongozo ipo, madawati ya kipolisi ipo, kamati zimeundwa 18,000, lakini bado mambo haya yanaendelea. Sisi wanawake tunaolia na hili, tukaeni tuangalie tumekwama wapi, tunakosea wapi, kitu gani hakiko sawa, ili tuweze kuyaondosha haya. Tuweze kuyaondosha haya. Kama kweli yanatuuma mioyoni kwetu, wanawake tunaweza kukaa tukajadiliana, tukayatafiti na tukaona wapi hatuko sawa na tukaweza kurekebisha. Lakini kama hayatuumi, tutayaachia yaweze kuendelea. Niwaombe sana, matokeo haya si mazuri, yanawaharibu watoto wa kike yanayowapata, wanayokumbana na matokeo haya, wanaharibika kisaikolojia. Makuzi yake yanakuwa sio yale kama hakupata mtu mzuri wa kumpa ushauri. Kwa hiyo matokeo haya si mazuri. Tukaeni tuangalie wapi tumekosea, wapi hakuko sawa, tuseme, turekebishe ili matatizo haya yaondoke. Ndugu zangu, kuhusu swala la kuboresha huduma za afya, hususan afya ya uzazi, kama mnavyofahamu, na nimefurahi nimeingia hapa, nimeona ile picha kule. Ile picha kule nilipoingia nilijua ni muuguzi anamhudumia mgonjwa. Nilipotizama vizuri kwa lile koti jeupe, nilipotizama vizuri kumbe ni mimi. Na ile ilikuwa ni Mwananyamala juzi tu. Nimeingia wodi ya wanaosubiri kujifungua, nikamkuta mwanangu huyo anavyochachatika kujitayarisha kuleta mwanadamu ulimwenguni. Nilichofanya ni kwenda kumsaidia kumchua kiuno na kumpa maneno mazuri. Kwa wale wazazi wenzangu, nadhani mnajua wakati ule maumivu yanavyokuwa. Kwa hiyo unahitaji mtu akuja kukubembeleza, kukupa maneno mazuri na kukuombea dua. Na ndicho nilichofanya kwa mwanangu yule. Na ni matumaini yangu kwamba alijifungua salama. Kwa hiyo katika huduma hizo, serikali imejitahidi sana kuongeza miundombinu ya kutolea huduma za afya, hususan hospitali, vituo vya afya na zahanati. Hii imeenda sambamba na kuongeza idadi ya watumishi, ingawa nataka nikiri mbele yenu bado tuna pengo kubwa la watumishi, pamoja na upatikanaji wa dawa na vifaa tiba na vitendanishi. Hatua hizi zimesogeza na kuboresha huduma za afya kwa wananchi, ambapo hivi sasa 80% ya watoto wanazaliwa kwenye vituo vya kutolea huduma za afya. Vile vile nchi yetu ni miongoni mwa nchi zinazoongoza barani Afrika kwa kutoa chanjo kwa watoto, ambapo tumefikia 98%. Hii imesaidia sana. Huko nyuma tulikuwa tunalia sana na vifo vya watoto na vifo vya kina mama wakati wa kujifungua. Lakini hatua tulizochukua, 80% ya watoto sasa wanazaliwa kwenye vituo vya afya. Ina maana wanazaliwa wakiwa kwenye mikono salama. Lakini 98% wanapata chanjo zile za awali na kuwawezesha watoto chini ya miaka 5 kuendelea kukua vizuri kama inavyotarajiwa. Hii imepunguza sana vifo vya watoto.
Kwa mfano, vifo vya watoto wachanga wenye umri chini ya siku 28 vimepungua hadi kufikia 7 kwa kila vizazi hai 1000. Zamani tulikuwa tunahesabu kwa mamia, 200, 150, sasa tuko 7 kwa kila vizazi hai 1000. Lakini wenye chini ya miaka 5 kwa sasa idadi ya vifo ni 50 kwa kila vizazi hai 100,000. Na 1000 kwa kila vizazi hai 1000. Na vifo vya mama wajawazito imeshuka ingawa bado ni kubwa. Nakumbuka kuna mkutano nilitoa idadi watu wakashtuka, ilikuwa kwenye 500 na, lakini katika juhudi zilizochukuliwa imeshuka kidogo na kufikia 321 kwa kila wajawazito 100,000. Kwa hiyo hatua tunazoendelea kuchukua tunatarajia zitashusha zaidi vifo vya kina mama wakati wa kujifungua. Pamoja na mafanikio hayo, idadi ya vifo vinavyotokea kama nilivyosema kwa wanawake bado ni kubwa, hivyo hatuna budi kuongeza nguvu katika eneo hilo. Sambamba na changamoto hiyo, hivi punde tulisikia kuhusu matatizo ya kuendelea kutozwa kwa gharama za huduma ya afya ya mama na mtoto, chanjo, vifaa vya kujifungulia na kulazwa kwa ajili ya kujifungua, pamoja na tatizo la gharama za wagonjwa waliofariki. Sasa kwa upande wa shughuli za huduma za mama na watoto, waziri yuko hapa, anajua sheria inavyoelekeza, pia ni waziri mama. Maeneo yote yenye matatizo mawaziri ni mamama. TAMISEMI waziri ni mama, elimu waziri ni mama, afya waziri ni mama. Kwa hiyo ni imani yangu kwamba wamama hawa watakwenda kuchapa kazi na changamoto zilizoko huko zitakwenda kupungua. Hili la kudaiwa wakati mgonjwa amefariki, naomba waziri wekeni mpango mzuri ambapo kama mgonjwa amefariki kweli, hata kidini tunaambiwa mtu asiende kuzikwa mpaka deni liwe limelipwa, lakini si deni la serikali. Naomba muweke mpango mzuri. Na hapa nataka wananchi wanielewe, sio kwamba deni lisilipwe, kuwekwe mpango mzuri wa kulipa deni bila kuzuia maiti. Na moja kati ya mpango mzuri ni kutoa gharama za matibabu wakati matibabu yanaendelea, bila kusubiri siku ya mwisho mgonjwa amefariki ndio unamwambia milioni 3. Uko na maiti ya kutoa kwenda kufanya msiba, kusafirisha, na bado unamdai milioni 3 na maiti hatoki kama hukulipa. Hiyo siyo sawa. Naomba wekeni mpango mzuri wa kuilishughulikia hili. Lakini tatizo jingine linalotusibu wanawake kama alivyosema aliyosoma risala ni upatikanaji wa maji safi na salama. Lakini naomba niwape taarifa kwamba kuanzia uhuru mpaka tumeingia awamu ya 5 mwaka 2015, tunamaliza awamu ya 5, tuliweza kupeleka maji kwa Watanzania kwa asilimia 74. Na kwa maana hiyo bado tunakabiliwa na asilimia 26 ya kuendelea kupeleka maji. Lakini kama mnavyosikia katika bunge, kilio kikubwa, maswali mengi ni kwa waziri wa maji. Mary Mahundi, naibu waziri wangu, anajibu mpaka huwa namwangalia ninacheka na kimo chake na maswali yanayotwika. Lakini kakitoka hapo ni mbio kwenda kwenye maeneo ya maji. Yeye upande wake, waziri wake upande wake. Niwahakikishie ndugu zangu, tutakapofika 2025 tutakuwa tumekamilisha yale tuliyoagizwa na ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi, kwamba tuweze kupeleka maji mijini katika majiji na miji kwa asilimia 95 na katika vijiji asilimia 85. Tukifika 2025 tutakuwa tumelikamilisha hilo au tumezidi kidogo. Lengo ni kumtua mama ndoo kichwani.
Kwenye swala la umeme na hasa umeme vijijini, ndugu zangu, maendeleo yasipoonekana hakuna anayeyadai. Miaka 15, 20 nyuma ambapo hatukuota vijiji vya Tanzania vitakuwa na umeme, hakukuwa na kelele za umeme. Lakini tulivyoanza kupeleka umeme vijijini na watu wakaiona raha ya umeme vijijini, sasa kelele ni nyingi sana. Kwa hiyo maendeleo huzaa hamu na inaleta kelele. Niwahakikishie, kwenye umeme vijijini tunakwenda kumaliza vijiji vilivyobaki. Tukifika 2024 vijiji vyote vitakuwa vimepata umeme. Kazi itakayobaki ni usambazaji, kwa sababu kuna kupeleka umeme vijijini ukafika na usambazaji wa majumbani wa umeme. Lakini niwahakikishie kwamba ndani ya vyuo vyetu vya ufundi sasa tunafundisha mabwana umeme wengi katika fani mbalimbali, ili wanaotoka watusaidie na kazi ya kusambaza umeme vijijini. Na niwaombe wanawake wenzangu kutumia umeme huo kiuchumi, sio tu kujimurukia na kuona, lakini watumie kiuchumi. Swala jingine ni miundombinu ya usafiri na usafirishaji hasa vijijini. Serikali zetu zote zimefanikiwa sana kurahisisha usafiri na usafirishaji wa mizigo kupitia barabara, mizigo na watu, kupitia barabara, kupitia maji, kupitia anga, kupitia reli. Tumejitahidi sana. Awamu ya 5 imekwenda kwa kasi zaidi, na awamu ya 6 tumepokea kijiti, nasi tutakwenda kwa kasi zaidi. Niwahakikishie kwamba tunakwenda kumaliza miundo mbinu iliyoanzishwa na awamu ya 5. Viwanja vya ndege vyote ambavyo vimeanza tunakwenda kuvimaliza, ukiwemo uwanja mkubwa wa kimataifa wa Msalato. Tunakwenda kuendeleza ujenzi wa reli ya SGR. Na kama mnavyosikia kwenye vyombo vya habari, kesho kutwa nakwenda Mwanza kuweka jiwe la msingi kwenye loti ya 5 ya reli ya kasi. Lakini loti ya 3 na ya 4 nayo karibu itapewa mkandarasi. Kwa hiyo tunakwenda kwa kasi hizo, niwahakikishie tunakwenda kumaliza. Nikiwa Mwanza pia nakwenda kuzindua meli 2 zilizojengwa kwa ajili ya abiria na mizigo, lakini pia chelezo cha kutengeneza meli zetu zinazojengwa hapa nchini. Kwa niwahakikishie kwamba katika nyanja zote za usafiri na usafirishaji tunakwenda kuweka mkazo mkubwa kumaliza miradi iliyopo. Lakini mkazo mkubwa na juhudi maalum tunazichukua kuiwezesha TARURA. Kilio kikubwa sasa hivi ni barabara za vijijini. Barabara za vijijini zinapojengwa umadhubuti wake unakuwa hafifu, na kwamba misimu miwili ya mvua barabara imeharibika, tunarudi zero, hatuna barabara. Kwa hiyo tunakwenda kuangalia teknolojia ambayo tutaitumia kujenga barabara za vijijini ili zikae muda mrefu. Na tunakwenda kuiwezesha TARURA. Tunakwenda kuiwezesha TARURA kifedha na kiutaalamu ili wakafanye kazi hiyo. Kukamilika kwa barabara hizi, ndugu zangu, tumeambiwa hapa 70% au 60 na ya wanawake ndio wakulima, ndio wanayehenya kule vijijini. Lakini pia tumejitahidi kusogeza huduma za afya, lakini bado watu wanahitaji kutoka kuenda kwenye vituo vya afya. Kwa tukiwajengea barabara nzuri tutawapeleka haraka na tutapunguza vifo vya wanawake wakati wa kujifungua. Swali jingine ninalotaka kuzungumza ni wanawake na mazingira. Shughuli za mazingira, mazingira yetu Tanzania maeneo mengi tumeanza kuyaharibu. Kwengine yameharibika kabisa, wengine wanaanza kuharibu. Maeneo mengi tunayoyafahamu kuwa na vyanzo vya maji, sasa vyanzo vimekauka. Na ndio maana tunapata shida kupeleka maji vijijini, kwa sababu vyanzo tunavyovifahamu ambavyo viko kwenye ramani ya Tanzania sasa havipo.
Inabidi tutoe kwenye vyanzo vikuu, kwenye maziwa, ndiyo tusambaze maji, jambo ambalo linachukua pesa nyingi sana. Inakuwa ni miradi ya ghali mno, lakini tunakwenda kuitekeleza. Sasa niwaombe sana wanawake wa Tanzania, twende tukashirikiane katika kutunza mazingira. Na ni mazingira ya maeneo yote, mazingira ya vijijini kwenye kutunza miti yetu na kutunza hewa zetu, lakini mazingira ya usafi vijijini au mijini, katika miji yetu mikubwa. Katika mabaraza yetu haya tuna wanawake katika ngazi zote. Uchafu tunauona njiani umezagaa. Madiwani wanawake tupo, UWT mikoa, wilaya na maeneo mengine tupo, lakini tunakiuka uchafu. Wakati mwingine ukimpiga thamani mtu ana milioni 3 mwilini kwake, lakini anakiuka uchafu kwenda safari yake. Niombe sana ndugu zangu, katika makundi yetu twendeni tukajiunge, tuhakikishe kama si kwa kusema basi kwa kutenda, uchafu unaondoka kwenye mazingira yetu. Dunia ya leo inaendeshwa kwa mifumo ya kidijitali, na tafiti zinaonyesha kuna pengo kubwa kwenye matumizi ya mifumo hii kwa wanawake na wanaume. Wanaume ni wepesi zaidi kutumia mifumo ya kidijitali kuliko wanawake. Na hii mifano iko tu hata kwangu mimi. Mimi nikikwama kitu kidogo tu kwenye simu yangu kidogo, na kajukuka naitwa Ibra, Ibra njoo, hebu chukua simu yangu itizame. Ibra na miaka 9 anakwenda 10. Anachukua simu anaitizama, tata tata, hii hapa tayari bibi tayari. Kasomeshwa na nani, kajuaje? Anajua mwenyewe na Mungu. Lakini nina kajukuu kanaitwa Samia. Chami njoo, chukua hii simu hebu itizame ina tatizo gani? Mimi sijui bibi, ngoja nimwite Ibra. Kwa hiyo mfano tunaiona majumbani kwetu na ndio uhalisia ulioko huko nje. Watoto wa kiume wako haraka zaidi kushika kuliko watoto wa kike. Na ndio maana tukafanya maamuzi ya shule maalum kila mkoa kufundisha wasichana masomo ya sayansi, ili tuweze kuziba hilo pengo la kidigitali na tuweze kwenda na yale mapinduzi ya 4 ya viwanda. Tunasema Tanzania ni nchi ya viwanda, tutakwenda na uchumi wa viwanda, lakini ili twende lazima makundi haya mawili, wasichana na wavulana, tuzibe pengo la kidigitali. Leo hii unawakuta wavulana wako vibandani bandani wamejiajiri kutumia hii mifumo ya kidigitali, lakini watoto wa kike nenda kwa wakute kwenye kuuza nyanya na kuuza michicha, lakini kule ukiwakuta ni kidogo sana. Kwa hiyo tuna kazi ya kuziba hilo pengo kwa ajira za watoto wetu, lakini maendeleo ya taifa letu. Sasa hivi dunia yote inaendeshwa kwa mifumo hii ya kidigitali. Kwa lazima watoto wetu wawe wamesimama vizuri katika eneo hilo, na serikali inakwenda kuifanya kazi hiyo. Eneo jingine kwa wanawake ni eneo la sheria na upatikanaji wa haki. Hapa niseme ndugu zangu, maboresho makubwa yamefanyika katika eneo hili. Nanyi ni mashahidi kule mnakotoka mawilayani, mifumo ya mahakama za awali au za mwanzo, mahakama za wilaya na hizi zinazokuja juu. Tumefanya maboresho makubwa kuanzia majengo ya mahakama, lakini pia uwekaji wa kumbukumbu ndani ya mahakama kwa kiasi kikubwa sasa unaendeshwa kidigitali. Leo hii nikimpigia simu jaji kiongozi kwa mfano, niambie kwenye mahakama kuu kesi ngapi zimehukumiwa, ngapi ziko kwenye mchakato na ngapi zimesita kabisa, atanambia pale pale. Anaingia tu kwenye kompyuta yake, mahesabu yanakuja, ananiambia. Lakini zamani inabidi angeniambia, mheshimiwa, nipe wiki nitakujibu. Acheki huko na huko na huko na huko na huko, alafu ndio aje na jawabu. Leo tumefanya maboresho makubwa sana kwenye kumbukumbu. Mahakama zinatumia mifumo ya kidigitali, na sasa Imepunguza kwa kiasi kikubwa rushwa mahakamani, kwa sababu kesi ziko wazi, zinaonekana. Hujaridhika na mwenendo wa kesi, unakwenda kwa jaji kiongozi, jaji mkuu. Sijaridhika na mwenendo wa kesi, anaivuta akijua tu kesi namba, anaivuta, anaiangalia jaji ni nani, anamuuliza hii kesi inaendeshwaje. Kwa hiyo kwa kiasi kikubwa imesukuma upatikanaji wa haki kwa wananchi Tanzania, lakini hasa wanawake ambao kwa kiasi kikubwa tulikuwa tuko nyuma kwenye kupata haki. Utawala bora. Kwenye eneo la utawala bora hapa nizungumzie rushwa kama nilivyosema kwenye mahakama, lakini na maeneo mengine. Wote ni mashahidi kwamba katika tathmini tunayofanyiwa na dunia, Tanzania tumepanda sana. Tumetoka chini katika wale wanaosifiwa kwa rushwa, tuko kule juu. Kwa hiyo kwa kiasi kikubwa awamu ya 5 ilifanya kazi nzuri sana ya kupunguza rushwa. Na tathmini zote tulizofanyiwa kipindi kile zinaonesha Tanzania tuko pazuri. Hatujamaliza, lakini tupo pazuri. Kwa hiyo tunaendelea kwenye hiyo. Lakini pia ufanisi katika kutoa huduma hasa kwenye taasisi za umma, mashuleni, mahospitalini na taasisi nyingine za umma. Kwa hadithi za walikuwa wanakwenda, wanasema unaweza kwenda unatumia masaa matatu manne, hujaulizwa na mtu umekuja kufanya nini. Lakini leo ukigusa mlango ukiingia unaulizwa umehudumiwa tayari? Ah, bado, una shida gani? Unakwenda unahudumiwa. Kwa hiyo kwa kiasi kikubwa kwenye eneo la utawala bora limetusaidia wanawake kupata huduma tunazostahiki. Kwa hiyo tuipongeze serikali yetu. Waheshimiwa viongozi, wageni waalikwa, ndugu zangu wanawake wenzangu, serikali yetu ina dhamira ya dhati ya kuleta usawa wa kijinsia nchini na kuwawezesha wanawake kiuchumi ili kutekeleza azimio namba 5 la malengo ya maendeleo ya SDG kuhusu usawa wa kijinsia na kuondoa kila ya aina ya ugandamizaji dhidi ya wanawake na wasichana. Na katika kufikia azma hiyo, masuala ya usawa wa kijinsia tumeyajumuisha kwenye mpango wetu wa 3 wa maendeleo wa miaka 5 ambao utatekelezwa kwa mwaka 2021-22 hadi mwaka 2025-26. Mambo yetu yako mle ndani. Kazi yetu ni kwenda kusimamia, kutafuta rasilimali fedha, kuhakikisha yanakwenda kutekelezwa. Zaidi ya hapo, hivi sasa tunafanya mapitio ya sera ya maendeleo ya jamii na jinsia. Hata hivyo, ukweli usiopingika ni kwamba kuwa na sera, sheria, mipango na jitihada za serikali peke yake haziwezi kutuhakikishia kutekelezwa na kutimizwa yote tunayoyakusudia. Ni lazima tushirikiane na wadau wengine, lakini wanawake tukiwa mbele katika hiyo. Hivyo basi, napenda kutumia fursa hii kuyakaribisha mashirika na taasisi ya kimataifa, asasi za kiraia, kampuni pamoja na watu binafsi katika kushirikiana na serikali ili kuongeza nguvu kwenye jitihada zinazofanyika za kufikia usawa wa kijinsia na kuwezesha wanawake kiuchumi. Na katika jambo hili, ningependa pia kutumia fursa hii kuarifu kuwa wakati wa mkutano wa Afrika na Ufaransa ambao umefanyika hivi karibuni, ambapo mimi nilishiriki kwa njia ya video, nilipewa heshima ya kuchagua eneo moja la kumjenga mwanamke ili tulisimamie au kuwa champion wa eneo hilo. Tanzania tumepewa heshima hiyo. Na katika kikao kile nimeamua kuchagua eneo la haki za kiuchumi kwa wanawake. Kwa kutambua kuwa uwezeshaji wanawake kiuchumi Nakushukuru. Ameniona na meza meza mate sana. Nimechagua eneo hilo kwa kutambua kuwa uwezeshaji wanawake kiuchumi ni nguzo muhimu ya kuleta usawa wa kijinsia. Hivyo basi nawaomba wadau tushirikiane katika hilo. Najua kati yetu hapa na vijana wazuri kwenye mabenki. Ndugu yetu wa NMB ni mmoja katika wanawake watakaoshiriki kwenye hili, lakini Bengi Isa atashiriki kwenye hilo, na wanawake wote walioko kwenye sekta za kiuchumi watashiriki kwenye hili, kunisaidia kufanya uchambuzi wa hali halisi ilivyo ndani ya Afrika, lakini ndani ya nchi yetu Tanzania, na kuona maeneo gani yana mapengo, maeneo gani tungependa tusaidiwe nini, na tunataka kwenda mpaka wapi, ili tuende tukayawasilishe kule duniani na tuone jinsi tutakavyofanya na dunia kuikuza Afrika kwenye eneo la haki za wanawake kiuchumi. Lakini sambamba na kuomba ushirikiano kwa wadau, naihimiza pia jamii nzima kuachana na mtazamo hasi kuhusu wanawake. Kama nilivyosema mapema, wanawake sio viumbe dhaifu, bali ni watu imara na wenye nguvu kama walivyo wanadamu wengine, na pengine wanawake wana nguvu zaidi. Tuna nguvu za kisaikolojia. Tunabeba mambo mengi kwenye akili zetu, lakini tuna nguvu kwenye mioyo na vifua vyetu. Tunastahamili mengi ndani ya mioyo na vifua vyetu. Tuna nguvu katika matumbo yetu. Tunabeba viumbe na kuwaleta duniani. Kwa hiyo hiyo ni nguvu ambayo Mungu alitupendelea wanawake. Wanaume hawakupewa nguvu hiyo. Wanawake oye! Kwa ndugu zangu, hizo ndio nguvu Mungu alitupa ambazo wanaume hakuwapa. Lakini kwenye nguvu za kubeba magunia na mizigo mingine, hizo Mungu hakutupa. Kwenye nguvu za kuhamasisha ugomvi na kupigana, Mungu hakutupa. Sisi mwisho wetu midomo, midomo mikali kweli. Lakini ukiambiwa sogea hapa, mbio. Lakini Mungu alituchagulia nguvu za kutupa. Tutumie nguvu tulizopewa. Tutumie nguvu tulizopewa kustahamiliana, kubebana, kushirikiana, tupendane, twende tukafanye kazi kwa maendeleo yetu. Tuna udhaifu. Udhaifu kwenye misuli, udhaifu kwenye sauti zetu, udhaifu tunapoongea mbele ya wengine. Tuna udhaifu, lakini udhaifu ule tusiubebe kama udhaifu. Tuubebe kama ni kivutio cha kuvuta wengine kuja kutusaidia. Na hapa nataka ninukuu msemo wa Mama Eleanor Roosevelt, mke wa rais wa zamani sana huko Marekani. Yeye aliwahi kusema, "A woman is like a tea bag. You never know how strong it is until it is in hot water." Anasema kwamba mwanamke ni kama kile kimajani ya chai kile cha karatasi. Ukikiona hivi utakidharau, lakini huwezi kujua nguvu yake mpaka ukiweke kwenye maji ya moto. Kitatoa rangi mpaka useme basi imetosha.
Kwa hiyo huyo ndio mwanamke. Huyo ndio mwanamke. Ndugu zangu, tukiwa kwenye jambo letu tunaweza kufanya. Tunaweza kufanya. Huko nyuma hatukudhani tutakuwa na rais mwanamke na afanye. Lakini kwa sababu niko kwenye maji ya moto nafanya.
I'm a superwoman. I'm a superwoman. Hey, superwoman. Superwoman. Superwoman.
Wanawake oye! Sasa ndugu zangu, hili jungu la maji ya moto siko peke yangu. Wanawake wote wa Tanzania tuko kwenye hili jungu. Kwa nini nasema hivyo? Nasema hivyo kwa sababu kwenye hili la jungu la maji ya moto, tukiweka rangi, tukiikoleza wanawake, tuna nafasi nyingine mbele ya kuaminiwa.
I'm a superwoman. I'm a superwoman. Hey, superwoman. Superwoman.
Kwa hiyo ndugu zangu wanawake wenzangu, kila mmoja alipo, kama ni meneja wa shirika, kama ni mbunge, kama ni mkuu wa kitengo chochote, mwenyekiti wa jambo lolote, diwani, mkuu wa kitongoji, wote twendeni tukakolezeni rangi.
Kwetu chapa kazi na umahiri tunatupilia mbali, hofu haikwamishi.
Kwa sababu
Kwetu chapa kazi na umahiri tunatupilia mbali.
Tanzania oye! Nasema hivi kwa sababu mbele yetu kuna jukumu la 50-50. Tusipofanya vizuri hatutofika 50-50. Mbele yetu tuna mambo mengi tunataka wanawake tuweko huko. Tusipokoleza rangi hatutaaminiwa, hatutafika huko. Kwa hiyo tukolezeni rangi sasa hivi, tupo kwenye kiti, twende tukoleze rangi tuaminike zaidi.
I'm a superwoman. I'm a superwoman. Hey, superwoman. Superwoman. Super.
Haya, kila mmoja ni superwoman. Twendeni tukarukeni, kwa sababu Superman anaruka na sisi masuperwoman twendeni tukaonesheni. Lakini zaidi ya hapo, ndugu zangu, naomba niwahamasishe kwamba twendeni tukafanye shughuli zetu mbalimbali ikiwemo biashara, ujasiriamali, kilimo na kadhalika. Lakini katika kufanya hayo tuwe wabunifu, tutengeneze bidhaa zenye ubora na kutumia fursa za masoko zilizopo duniani. Kama nilivyosema, changamoto tayari tunazijua. Serikali tutakwenda kusimamia kuondosha hizo changamoto ili tusogee mbele kidogo. Nimeeleza kuhusu changamoto ya masoko ambayo tayari nilishasema, lakini pia kuna sheria ya manunuzi. Sheria ya manunuzi inataka 30% ya manunuzi ya umma yaende kwa mashirika ya wanawake. Kuna wanawake kidogo sana wamejitokeza kwenye hili, Najua kuna dadangu Sara Masasi, kuna wazire kwenye ukandarasi, kuna makandarasi wachache sana wanawake ambao wanatumia fursa hii. Twendeni tujipangeni, tuangalie matakwa ni nini, unatakiwa uweje, ili twende tukaitumie fursa hii pia. Tusipoitumia tukinyamaza kimya, wanaume wanaitumia, kwa sababu sie tuliopewa hatuitumii. Naomba mkajipange ili muweze kuitumia. Nimalizie mazungumzo yangu kwa kutoa rai kwa wanawake wote nchini kujiamini na kujitambua. Ukombozi wa mwanamke unaanza na mwanamke mwenyewe, na hiyo ndiyo maana ya kauli mbiu yetu ya mkutano huu inayosema mwanamke ni nguzo ya maendeleo. Tujitambue sisi ni nani, tujidhatiti kuleta ustawi wa jamii kiuchumi, kisiasa na kijamii, na hivyo basi tusimame imara na tutekeleze wajibu wetu. Niwahimize wanawake wenzangu mliobahatika kupata nafasi mbalimbali za uongozi kujitahidi kuwa chachu ili kuhamasisha wanawake wengine wanaotuangalia kama mifano kwao. Sisi tuliofika hapa sote hapa ambao tumeshika nafasi mbalimbali, tuliwaona wanawake wenzetu na tukawahusudu, tukataka tuwe kama wao. Wakawa mifano kwetu, tukasoma kutoka kwao. Dada zetu akina Anna Makinda na kina Mama Anna Abdalla, kina Mama Mongela, kina Mama Amina, kina Mama Asha Rose na wengine wengi. Tukaona mimi nataka niwe kama yule. Kwa hiyo tumesoma kwao, tukajitahidi tukafika hapa. Kwa hiyo nasi tujioneshe kwamba ni mifano mizuri, ili wanaotufuata nyuma watake kutuiga, wafike tulipofika sisi. Jambo la mwisho kabisa, na hili nalisema kama mwanamke mwenzenu, ni kwamba pamoja na jitihada kubwa tunazozifanya za kutaka usawa wa kijinsia na uwekezaji na uwezeshaji wa jinsia yetu, tusisahau majukumu yetu ya kulea familia na jamii kwa ujumla. Mwanamke ni mzazi, ni mama. Mwanamke ni mlezi wa watoto na baba wao watoto. Mwanamke ni mwalimu, mwalimu wa familia na majirani na wanaokuzunguka kwenye kundi. Mwanamke ni muuguzi. Anapoumwa mtu huko unaambiwa, sasa jitayarishe basi, nenda kamsikilize, kamtizame tizame. Hasemi mimi nakwenda, ngojeni kamtizame tizame. Na kama atatangulia akirudi atakwambia fanya uende basi. Anaumwa bwana, ana homa kali, nenda basi. Kwa sababu mwanamke ndio nani? Muuguzi. Lakini mwanamke ni msimamizi wa sheria na kanuni. Na tunaanza nyumbani kusimamia kanuni zetu na sheria zetu. Kwa hiyo kwa sifa zote hizi, sisi ndio wajenzi wa Tanzania yetu. Twendeni tukasimame. Niungeni mkono, nisaidieni. Na kuombeni tena kwa heshima zote. Kufika hapa ndugu zangu ni changamoto kubwa. Ni changamoto kubwa. Nendeni kaniungeni mkono, kanisaidieni. Tulifikishe hili taifa linapostahili kuwa. Mkinisaidia, mkiniunga mkono, tutalifikisha hili taifa linapotakiwa kuwa. Mwanamke hashindwi na kitu. Mwanamke hashindwi na kitu. Kwa umoja wetu tutaweza. Twendeni tukafanyeni. Mwisho kabisa, nimwombe Mwenyezi Mungu atubariki wanawake wote wa Tanzania na familia zetu. Baada ya kusema hayo, Na wasalimu tena kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Tupilia mbali, hofu haikwamishi, wetu chapa kazi na
Asanteni sana.
Makofi na vigelegele kwa wingi kina mama wa Tanzania, mkisindikizwa na DJ.
mahiri, tunatupilia mbali, hofu haikwamishi, twaendelea na kazi kwa ujasiri na inatupa thamani nayo stahili.
Tucheze kumshangilia mama yetu Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan. Kina mama tuchangamke, tuchangamke, tufurahie kwa pamoja.
Malkia wangu wa nguvu, tujitume zaidi. Malkia mwenzangu wa nguvu, tuendelee. Malkia wangu wa nguvu, tujitume zaidi. Malkia mwenzangu wa nguvu, twende mbele. Malkia mwenzangu wa nguvu, jasiri, chapa kazi, mbunifu, jasiri, malkia mwenzangu wa nguvu, jasiri, chapa kazi.
Asante sana DJ. Asante sana DJ. Rais Samia oye! Rais Samia safi! Wanawake wa Tanzania oye! Asanteni sana.